Taja listi ya kina mama au wanawake kutoka Afrika ambao wanapambana kwa sasa katika ujasiriamali, lakini pia katika kutengeneza majina yao yaweze kuwa na sifa ambazo ni positive. Basi Zari the Boss Lady ni moja ya kina dada ambaye anapambana sana kuhakikisha anapata sifa hiyo na anazidi kutengeneza mkwanja pia ili kuweza kuhudumia familia yake ambayo ni takriban watoto watano ambaye anao mpaka saizi. Zari tangu awachane na Diamond Platnumz kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. Tunaona anazidi kupata deals mbalimbali, lakini pia anaweza kuchaguliwa kwenye issue mbalimbali kama moja ya wawakilishi kutokana tu na jina lake kuweza kuwa kubwa kila itwapo leo pia. Lakini ni moja kina dada pia ambaye anaonekana kama mfano kuigwa kwa kina dada wengine ambao wanatamani kufikia mafanikio makubwa. Hii ni kutokana na mafanikio ambayo anazidi kuyapata kila siku kwenye suala zima la kiuchumi, umaarufu pia na hata familia. Ni moja ya vitu ambavyo vinafanya wadada wengi kuweza kutamani kuwa kama Zari the Boss Lady. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu pia ambapo alipata nafasi pia kuwa moja ya majaji wa Miss Uganda, na kama utakumbuka vizuri ni nafasi ambayo aliipata. Hii ni kutokana na ukubwa wa jina lake na yeye ana asili pia ya Uganda. Kwa hiyo nafikiri Uganda pia waliona umuhimu wa kuweza kumchagua kama moja ya majaji wa Miss Uganda ili aweze pia kutoa neno lake na kuwasaidia mabinti wengine waweze kufikia kwenye mafanikio ambayo yuko nayo yeye kwa sasa. Kupitia kurasa yake ya Instagram amepandisha posti ambayo inaonyesha ni moja ya watu ambaye atakuwa hosti wa tuzo za African Leaders for Change Awards 2018, na kama hujafahamu vizuri ni tuzo ambazo zitafanyika South Africa, na dhumuni la tuzo hizi ni kuweza kutambua mchango wa baadhi ya watu, taasisi ambao vimekuwa na mchango chanya kwenye jamii husika, aidha kusaidia watu au kusaidia sehemu fulani ili iweze kupiga hatua zaidi kimaendeleo, au unaweza kusema kiustawi zaidi. Kwa hiyo ni hizo tuzo zitakuwa zinahusu kitu hicho. Kwa hiyo bidada kuitwa Zari the Boss Lady amechaguliwa kama moja ya hosti, lakini hatakuwa peke yake, pia atakuwa na babake na Beyonce, namzungumzia mzee Mathew Knowles ambaye pia ni mwandishi lakini pia ni amewahi kuwa meneja wa Beyonce kama utakumbuka vizuri. Na posti hiyo ameisindikiza na maneno marefu kidogo ambayo yanaonyesha kwamba kuna watu zaidi ya 10,000 ambao watakuwepo katika kusherehekea pati hiyo ya utoaji wa tuzo hizo. Kutakuwepo na burudani nyingi sana, kutakuwepo na watu maarufu pia ambao wamepata nafasi ya kuwa mahosti. Pia nimeona jina la Omotola Jalade, mdada kutoka Nigeria, moja ya wadada maarufu sana kwenye upande wa movie Afrika, pia kama moja ya watu ambaye atakuwepo kama hosti kwenye usiku huo wa utoaji wa tuzo hizo ambazo tarehe ambayo nimeiona hapa ni tarehe 17 ya mwezi wa 10 ndio tuzo hizo zitafanyika huko Pretoria, South Africa. Na posti hiyo imesema, I, Miss Zari Hassan, alongside Dr. Mathew Knowles, will be hosting the 2018 African Leaders for Change Awards at the Sun Time Square Arena in Pretoria on 17th of October 2018. The African Leaders for Change Awards are an annual award ceremony held on identifying, recognizing, and rewarding organizations and individuals doing exceptional work in all areas of philanthropic activities. The event is attended by top business leaders, prominent government officials, and dignitaries, celebrities, influencers, media, as well as corporates across the African continent, and will this year also be made open to public as we awake with a bigger venue. We are anticipating about 10,000 attendees this year. Our other host will be a Nigerian actress and philanthropist Omotola Jalade. Our headline act this year is Ice Prince from Nigeria. We also have Jah Prayzah from Zimbabwe, Sho Madjozi, and other local acts. Our partners or sponsors this year so far are City of Tshwane, Trace Africa TV, the United Nations, Kaya FM, Sun International. Our event this year is said to be a big African celebration and the biggest red carpet event in Africa. In Ajas ALCA event in 2017 was a great success. In attendance, we had some of giants of Africa. This include H.E. Grace Machel, founder of Grace Machel Trust, H.E. Jakaya Kikwete, former president of Tanzania, Miss Yvonne Chakachaka, legend and philanthropist, among others. 2017 honors included Man Chandaria Foundation, Kenya, Alan Gray Foundation from South Africa, Wari from Senegal, Amadou Gallo Fall, NBA Africa, South Africa, Tim Tibeila from South Africa, Amarula from South Africa. So hivyo ndo ambavyo ameandika bidada kuitwa Zari kupitia kurasa yake ya Instagram, akijaribu kuonyesha ni kwamba event hii itakuwa kubwa sana mwaka huu ukilinganisha na mwaka 2017 ambapo ilifanyika. Lakini pia hosti mwingine atakuwepo ni Motola Jalade, huyu ni star wa movie kutoka Nigeria. Lakini pia wasanii ambao watakuwepo pia atakuwepo Ice Prince kutoka Nigeria, atakuwepo Jah Prayzah kutoka Zimbabwe, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa rap all the way kutoka South Africa, akiwa na track yake ambayo inaitwa Huku, anaitwa Sho Madjozi, pia ni mmoja wa watu ambao atakuwepo na wasanii wengine loko kutoka pale pale South Africa pia. Lakini pia unaambiwa ni show ambayo imedhaminiwa na Trace Africa TV ya Umoja wa Mataifa, redio inaitwa Kaya pamoja na Sun International. Lakini pia amejaribu kuweka kwamba mwaka jana ilihudhuriwa na baadhi ya watu wakubwa sana kutoka bara la Afrika. Ametajwa hapa Grace Machel pia kama ni mmoja wa watu ambaye alihudhuria, Jakaya Kikwete pia ni mmoja wa watu ambaye alihudhuria, Yvonne Chakachaka pia ni mmoja wa watu ambao alihudhuria. So nategemea pia na mwaka huu itakuwa kubwa mara mbili ambavyo ilikuwa mwaka 2017. So hili ni dili ambayo amepata bidada kuitwa Zari the Boss Lady, na haijajulikana mpaka sasa hizi ni mkwanja gani ambao ameingiza kwa ajili ya dili hili hapa ambalo amelipata ambalo litafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2018 huko Pretoria, South Africa. Nimeona pia comments zimekuwa nyingi sana, watu wakimpongeza wanasema levels. Nimeona watu wanasema da, hawatamani kuikosa hiyo siku kwa sababu Zari anazidi kuwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanamchukulia poa poa yani. Kwa hiyo watu wanajaribu kumpongeza, nimeona kwenye comments na vitu vingine kama hivyo. So ni moja ya vitu vikubwa sana nafikiri kwa Zari kwa mwaka 2018. Deals zinazidi kuingia nyingi sana na anazidi kutengeneza mazingira ya yeye kuweza kujitangaza vizuri na kuzidi kuwa maarufu zaidi. Wengine wanasema labda tangu achane na Diamond pia wanaona vitu vyake vingi vimefunguka kwa sababu amekuwa active sana, tofauti na ambao walikuwa na Mondi na vitu vingine kama hivyo. Lakini tu ni baadhi ya comments za watu ambazo zinajitokeza baada ya kuona posti hiyo ya Zari the Boss Lady ambayo ameiweka kupitia kurasa yake ya Instagram. So for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comments na tutaisoma, tutaweza kujua kwa upande wako una maoni gani. Lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, mchakato ni moko tu, fanya ya kubonyeza neno subscribe, itatokea alama ya kengele pembeni, ibonyeze hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza zaidi kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi nikushukuru sana wewe kwa sababu umekuwa mtu wa maana, mtu ambaye unatusupport since day one. So endelea kutusupport kwa sababu wewe ndio ambao unatufanya sisi tuweze kukuletea hivi vyote ambavyo vina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Au revoir.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.